Shiloh International Ministry Njombe.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Haleluya, ndugu Mtanzania. Leo ni siku yetu ya nne. Tumekuwa na semina kubwa ya kifahari ya kitaifa ambayo kwa kweli imetikisa ardhi ya Njombe. Kwa jina langu naitwa Bishop Mlokozi, chini ya baba yetu Nabii Frank Julius Kilawa Sia1 grade ya taifa. Amemtuma mtoto wake mwinjilisti wa kimataifa Evelyn. Kwa kweli amefanyika mambo makubwa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifundisha. Amefundisha somo la imani vipengele kama vinne, lakini kipengele cha mwisho kimetikisa ardhi na mbingu. Hagai 2 mstari wake nadhani wa 5 na wa 6 na wa 7 pale anasema atatikisa mbingu na ardhi vitatoka vitamaniwavyo. Nimeona mambo makubwa. Sijaelewa wewe unayenisikiliza ni nini ambacho ungetamani kwamba Mungu atende kwako mahali hapa Shilo. Atende nini kwenye maisha ya kwako? Kwa sababu nilisema hivi, tumeingia kwenye ardhi hii, mahala ambako Mungu ametupa, yanaenda kufanyika makubwa. Ninao wanangu baadhi ambao wana ushuhuda tofauti tofauti katika yale ambayo Mungu ameyatenda, lakini kwa dakika chache nataka nimkaribishe yeye mwenyewe mwinjilisti Evelyn aweze kusema kile ambacho Mungu ametenda mahali hapa na nini ambacho amekiona Njombe, lakini nini ambacho Mungu amemsukuma nacho na nini ambacho baba yetu Nabii Frank Julius Kilawa alichomtuma nacho katika ndani ya ardhi ya Njombe. Na imani utabarikiwa sana. Usitoke kwenye video hiyo, atakuja yeye, atakuja mama ambaye ni mke wangu. Wengi wanajiuliza Bishop, hatumjuagi mke wako. Sasa leo naye atakuja kusalimia na atakuja kusema jambo ambalo yeye anasukuma nalo katika kazi ya Mungu tunaendelea naye. Lakini pia utakuwepo ushuhuda kwa kile ambacho Mungu ametenda kwa watakatifu wale ambao wamekuwepo kwenye semina hii. Mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo aliweza kusema na mimi kwa habari ya kuja Njombe kwa baba yangu Askofu Mlokozi. Kwa hiyo Mungu akanituma nikaja mahali hapa. Kwa kweli Mungu amenitumia kwa namna ya kipekee kabisa na tumemwona Mungu. Zaidi ya yote tumeona watu wakifunguliwa kutoka katika vifungo. Mungu amenitumia kwa namna ya kipekee kabisa, wametoka kwenye vifungo vya mapepo na vifungo vilivyo vingi vya kimaisha na mambo mengine. Zaidi ya yote Mungu ameweza kutufundisha neno la imani kupitia mimi na watu wake wamelipokea kwa namna ya kipekee kabisa. Zaidi ya yote napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wangu Mlokozi wa Shiloh International Ministry chini ya baba yangu Frank Julius Kilawa ambaye ndiye aliyenituma kuja hapa. Kwa hiyo ninamshukuru kwa ajili yake kwa sababu amenipokea vizuri pamoja na watu wote wanaoabudu mahali hapa wamenipokea vizuri. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kabisa kwa sababu tumeziona nguvu zake na wao pia wamenipokea bila kujali muda wao, bila kujali biashara zao. Kwa hiyo ninapenda kabisa na mimi nimkaribishe kila mmoja ambaye yuko nje ambaye ameshawahi kusikia habari ya Shiloh, na kama hujasikia kwamba kuna Shiloh International Ministry, ninakukaribisha uje mahali hapa. Ijumaa tutaendelea kumuona Mungu pamoja na Jumapili pia. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia neema ndani ya hii semina. Tumemwona Mungu, tumeona matendo yake makuu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo ya mwisho. Tumemwona Mungu akimtumia mtumishi wake kwa uwezo usiokuwa kawaida, mwinjilisti Evelyn Emmanuel ambaye ni mwinjilisti wa kimataifa. Aliweza kufika mahali hapa Njombe. Tumeona matendo makuu ya Mungu mpaka kufikia siku ya leo, kuanzia mwanzo mpaka mwisho watu wamefunguliwa. Tunamshukuru Mungu hata kupitia somo alilofundisha la imani, aina tatu za imani: amani, imani na haki, imani na maombi, imani. Katika hali hiyo aina tatu za imani tumeweza kumuona Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kupitia somo aliweza kufundisha mtumishi wa Mungu. Mungu amemtumia kwa uwezo usiokuwa kawaida. Mungu awabariki, tunawapenda. Karibuni sana Njombe. Shiloh, hii ni Shiloh Branch Njombe, mkoa wa Njombe. Mimi ni Mrs. Mlokozi, Mama Bishop. Namshukuru Mungu sana kwa kupitia semina yetu tumemwona Mungu, tumeona matendo makuu ya Mungu. Tunawapenda.
Karibuni sana Njombe, na hata wale ambao hamjapata neema ya kuweza kufika mkoa wa Njombe, karibuni sana sana, tunawapenda. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa madhabahu ya Shilo Njombe, kwa maana tumefika Shilo Njombe, tumebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu Evelyn aliyetumwa na baba yetu Frank Julius Kilago, ambaye ametufundisha vitu vingi kuhusu imani. Watu wengi tulikuwa hatujui maana ya imani, tukawa hatujui tunaomba, kumbe vitu vingine tukawa hivyo hatuelewi vizuri. Kupitia mtumishi wa Mungu Evelyn, kwa kweli kama mimi Kasian nimebarikiwa sana. Kuna vitu vingi nimejifunza kupitia mtumishi wa Mungu. Madhabahu ya Shilo, sisi tupo kanisa lipo Kibena, hospitali pale kwa nyuma. Ukifika Njombe uliza Shilo Njombe, ambalo lipo chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Prophet Mlokozi, ambaye hata naye Mungu anamtumia kwa viwango vya ajabu sana. Sijawahi ona nabii anakutabiria na kusemesha kila ambacho kipo kwenye familia, kipo kwenye ukoo wenu, anakiona na anakwambia na unakubali, unasema ni kweli ipo hivyo, ni kweli ipo hivyo. Namshukuru sana Mungu kwa kuleta hii huduma ya kinabii Njombe. Tunafunguka sana, tunajifunza mengi. Asante Bwana.
Shalom, shalom. Sauti. Shalom, shalom. Mimi naitwa Faraja kutoka Njombe. Toka nianze Shilo na ushuhuda mwingi, siwezi mwingine hata kuelezea, na nashukuru kwa mtumishi Evelina aliyokuja toka alipoanza semina, nimeweza kufunguliwa kwa vitu vingi navyo, na wateja nimekuta kuongezeka kwenye biashara zangu. Hilo namshukuru sana Mungu kwa kuleta Evelina.
Nimefika mahali hapa sijui hata kuomba, lakini Mungu amenisaidia mpaka sasa hivi naomba, nafunga. Asante Mungu. Ni hivyo tu. Ninaanza nasema kitambulisho jina langu.
Yeye ni kumwona nani tu. Ndio mwinji nilikuwa nimeshamgusa.
Shalom, shalom.
Ni kitendo tu cha kutamka hivyo.
Namshukuru Mungu kwa haya aliyonitendea katika maisha yangu.
Alafu ukiwa unaongea moja nyingine Sawa. Huyu naishi naye nyumbani.
Kiukweli kwamba mimi nimeokoka hivi karibuni na niko katika madhabahu ya Shilo.
Nitazungumza na wewe kesho. Kesho hapana. Sawa.
Toka nimefika Shilo, Mungu amenifungua vitu vingi sana.
Njoo Ijumaa tarehe ngapi?
Naiona amani katika moyo wangu wakati huo. Muda mwingi nilikuwa natumia kulia, nilikuwa nalia sana, lakini sasa hivi najisikia ni mwenye amani. Yaani mzigo umetulika, hususani kulikuwa na semina hapa leo ndio tulikuwa tunaimalizia. Aisee, semina ilikuwa ni nzuri sana na tumeona matokeo, tunafunguliwa. Nashukuru Mungu sana. Habari huko, karibuni katika madhabahu ya Shilo kwa baba yetu Nabii Prophet Mlokozi. Karibuni sana, nanyi mfunguliwe, mtafute uso wa Bwana mahali hapa, tuko mahali hapa. Amina.
Shalom, shalom. Kwa majina yangu ninaitwa Oliva Bibi Harusi. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii ya tawi la Shilo International Ministry Njombe. Kwa kweli namuona Mungu sana kwa kupitia madhabahu hii chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Mlokozi Mathayo Mathias. Mungu anamtumia kwa matendo makuu sana kiasi kwamba mtu ukifika hapa hutajuta. Tunaona viwete wakitembea, tunaona wagonjwa wakipona. Mungu anamtumia kwa viwango vingine sana sana sana. Tunamshukuru Mungu sana wa madhabahu hii. Mimi binafsi nina ushuhuda ambao siku moja niliwahi kutabiriwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mlokozi Mathayo Mathias. Alinitabiria ya kwamba anaona mtu akiniletea fedha, lakini sikuwa najua kwamba ni nani ataniletea fedha na wala sikuwa na mtu ninamdai fedha. Alivyoniambia kwa kweli, nilichukua lile neno lake la kinabii nikalishika na nikalifanyia kazi. Sikuwa na hili wala lile. Baada ya siku tatu mbele, kuna mtu alinipigia simu akaniambia nitakutumia fedha. Namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii ya Shilo International Ministry, unabii ule ulitimia.
Iwapo rafiki yangu na mpendwa wangu, popote pale ulipo, ninakushauri ufike katika madhabahu ya Shiloh International Ministry tawi la Njombe ambalo liko Kibena, mtaa wa Ngailo, jirani na hospitali ya Kibena. Karibu sana uone matendo makuu ya Mungu atakayotenda juu yako. Mlete mgonjwa, mlete mwenye shida mbalimbali, Mungu atamtumia kwa viwango vingine mtumishi wake, nawe utafanikiwa. Barikiwe sana na Mungu akutetee.
Shalom, shalom kanisa. Namshukuru Mungu toka nilipoingia katika madhabahu ya Shilo, nimemwona Mungu katika viwango vya hali ya juu sana. Nimemwona Mungu akitenda. Nilipokuwa nakuja katika Shilo hii, nilikuwa ni mtu niliyekata tamaa kabisa. Afya yangu yenyewe ilikuwa kama bibi kabisa, lakini nimemwona Mungu akinifungua, nimemwona Mungu akinitia nguvu, nimemwona Mungu akiniuisha. Kwa kweli ametenda mambo makuu. Nilikuwa na matatizo mengi, lakini Bwana amenitendea. Pale nilipoamini kwamba kila anachonifundisha, kila anachonena juu yangu, anaponitabiria, nikaamini, hakika nilikuwa naona matokeo. Hapa juzi juzi hapa nilikuwa ninaumwa, vichomi vilinikamata sana, lakini ashukuriwe Mungu, alipokuja kuniombea siku hiyo hiyo akanitamkia kwamba sasa vichomi vinaenda kutoweka, na ni kweli vilitoweka, nikawa mzima, ambaye nilikuwa siwezi hata kula, siwezi kugeuka. Bwana ametenda. Ninasema hivi, watumishi wa Mungu, watu wote mnaotutazama, kama yupo anayebisha huduma hii anamkosea Mungu. Kama yupo mtu anayesema maneno mabaya anamkosea Mungu. Ninachoomba mfike mshuhudie, msiongee maneno tu mitaani, muje mshuhudie kila ili unachoongea uongee kinachotoka moyoni na ulikuwa na uhakika. Usiopende kuongea kwa sababu ya mkumbo wa watu wanapoongea vibaya na wao kaiongelea vibaya Shilo, unapata laana. Naomba, yani namshukuru Mungu katika hili. Naamini ya kwamba Bwana ataendelea kunipigania, watoto wangu anaendelea kuwapigania. Tena nimekuwa na neema, watoto wangu wote wamekuwa na familia, nimeongezewa na familia. Watoto wangu walitabiriwa kwamba watapita katika mabaya, lakini Bwana mchungaji akaniombea, watoto wangu wakawa salama mpaka leo. Ninamshukuru Mungu katika hilo. Shalom, shalom.
Shiloh International Ministry Njombe.